And we are very happy to play the game tomorrow against a very strong team. It's not easy to play against them. They will probably play the same style of play like they played in Mazembe, with this kind of long balls to win the second balls, to cross a lot into our box, and we will face a very hard game, but we are well prepared and we are very happy now that we can bounce back, because we have great individual players and we started now to be a team, and this makes me very proud as a coach. It's my style of play, like now many people know it, that is a high intensity style of play, that we don't want to let the opponent time and space, not time to breathe, like you say, because if the opponent has the time and space, they can play the pass how they want, and this is what we want to avoid. We don't want them to have the time, because it will be a very difficult for us. So we want to make it easy, but to have this kind of high intensity style of play, it requires a very mentally and tactically readiness. It requires also to be very, very fit. And this is where we are slowly coming. We are not on the level where I would like to see us, but of course, if you are only 4 weeks here, it's not that easy. But we are on the right track. And it's also great to see that the players adapt, the players, they believe in this kind of style of play. They are training well. We played also now the last 4 games in the league well. So all in all, yes, we are on the right track, but tomorrow is again a new game with different situations, with different moments where we will probably face, because Champions League is a different level and it's a great test to us to see where we are, without, of course, losing the main focus, and this is we have to win the game.
Tumejipanga vizuri kwa sababu baada ya mechi zote hizo ambazo tumeweza kuruhusu magoli, ukiangalia katika michezo yetu ya mwisho yote tuliocheza hatujaweza kuruhusu goli lolote. Ina maana sasa ni maelewano mazuri kati yetu sisi wachezaji na ni kitu bora hasa katika timu, kwa sababu sisi kama defense, ina maana tukifanya vizuri tukaweza ku defense vizuri, ina maana tunapata advantage kubwa ya kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama defense tumejiandaa na tunaamini tutafanya kazi kwa asilimia zote, na kila mchezaji atakayepata nafasi katika defense basi tunaamini atafanya majukumu yake vizuri na hatimaye tutapata matokeo. Imetuongezea confidence kwa sababu tulitoka kwenye wakati mbaya na tumerudi katika ligi na tumefanya vizuri katika michezo baadhi. Kwa ina maana confidence ya timu imeweza kurudi, lakini ukiachana na hilo ni maelewano ya wachezaji baina yetu sisi pamoja na mwalimu, kile ambacho anahitaji sisi kwenda kukifanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri katika timu hasa pale tunapopata confidence. Kwa hiyo tunachoamini katika mchezo wa kesho tutapambana kwa asilimia 100 kupata matokeo.